Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kimswahili? Ni siku nyingine hadhimu tumekutana tena hapa hapa katika Kimswahili, sehemu pekee unapopata kufahamu maana mbalimbali za majina mbalimbali ulimwenguni. Lakini kama wewe ni mgeni ama ndo mara yako ya kwanza umekutana na chaneli hii, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ruhusu kengele. Hii itakusaidia kuona pata video zetu mara tu tuziwekapo hewani. Na leo tutaiangazia herufi B. Waswahili huitambua kama herufi B. Makinika nami hadi tamati. Binish, binish, binish. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, lakini maana katika lugha ya Kiswahili ni mwelevu, mwelevu. Binaz, binaz, binaz. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, lakini maana katika lugha ya Kiswahili ni mcheshi, mcheshi, mcheshi. Bujud, bujud, bujud. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, maana yake katika lugha ya Kiswahili ni mvumilivu ama mstahimilivu. Mvumilivu, mstahimilivu. Baadia, baadia, baadia. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, lakini maana yake katika lugha ya Kiswahili ni watofauti ama mwenye kujitofautisha. Watofauti, mwenye kujitofautisha, wa kipekee. Badri, badri, badri. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, lakini maana yake katika lugha ya Kiswahili ni mwangaza wa mwezi, mwangaza wa mwezi. Baadia, baadia, baadia. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, lakini maana yake katika lugha ya Kiswahili ni mbunifu, mgunduzi, mbunifu, mgunduzi. Basma, basma, basma. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, maana yake katika lugha ya Kiswahili ni mwenye kutabasamu, mwenye kutabasamu. Ban, ban, ban. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, maana yake katika lugha ya Kiswahili ni mwenye mvuto, mwenye mvuto, mwenye mvuto. Bukra, bukra, bukra. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, maana yake katika lugha ya Kiswahili ni mwangaza wa asubuhi, mwangaza wa asubuhi, mwangaza wa asubuhi. Bustan, bustan, bustan. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, maana yake katika lugha ya Kiswahili haitofautiani kabisa na matamshi yake, nayo humaanisha bustani, bustani, bustani. Buthaina, buthaina, Buthaina. Hii ni katika lugha ya Kiarabu, lakini maana yake katika lugha ya Kiswahili humaanisha mrembo, mrembo, mrembo. Bishra, Bishra, Bishra. Hii ni katika lugha ya Kiarabu. Maana yake katika lugha ya Kiswahili humaanisha maono au mwenye maono, mwenye maono au maono. Budaida, Budaida, Budaida. Hii ni katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiswahili humaanisha wa mfano, wa mfano, wa mfano. Mpenzi mtazamaji wa Kimswahili, majina yanayoanza na herufi B, yani B, bado yapo tele. Hivyo ni muhimu kuendelea kufuatilia Kimswahili Channel ili usipitwe na orodha nyingine ya majina haya. Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.